Ndugu yangu, habari?
Nzuri sana.
Waendeleaje pengine?
Mimi niko poa, niko fiti sana.
Sawa, mi pia nashukuru. Kwa majina najulikana kama Rashid. Mimi ni kijana wa Lamu na naipenda Lamu yangu, umeona?
Okay.
So kuna mawili matatu labda ilikuwa ni kuulize tupate kujua zaidi kuhusu upande wa sherehe zetu, especially ya culture ambayo inakuja. Hii culture huwa inafanywa kila kila mwaka, si ndio? Sasa wewe kama mwenyeji wa Lamu, yani pengine utuambie mawili matatu kuhusu hii culture, faida zake maybe ni gani, au kwa muonekano, yani waonaje kuhusu hii culture?
Oh, faida peke yake.
Kila kitu yani kulingana na maoni yako yani.
Oh.
Naam.
Sawa. Kwanza mimi nimeshukuru kwa kuja kwako na kuniuliza kuhusiana na mambo ya culture.
Naam. Naam.
Culture ya Lamu ama cultural festivals ambazo zinasherehekewa hapa Lamu
Ndio.
zina faida kubwa sana kwa wakazi wa Lamu na hiyo lazima tuikumbatie ili ya kwamba iwe ni mila na desturi ya kila mwaka na ikiwezekana mwaka mara mbili ya kuboost tourism katika Lamu County na pia kujaribu kusaidia hotels na community wenyewe at large katika mambo ya biashara na mambo ya kiuchumi.
Naam. Sawa. Naam. Naam. Naam.
Wakati wa culture ikiandaliwa huwa kuna wageni wengi sana wanafurika Lamu kuja kuangalia mila na tamaduni za watu wa Lamu, venye tunafanya nini na nini.
Sawa.
Na hiyo inasaidia pakubwa kwa watalii wakikuja, kuna pesa nyingi zinakuja Lamu. Wenye hotels unakuta hotels zimejaa za kulala, hotels za kula zinajaa.
Naam. Mm. Naam.
Ukikuta biashara ndogo ndogo ambazo ziko mitaani watu wanauza mpaka wanamaliza.
Naam. Naam.
So hiyo ni kwamba pesa zina rotate hapa Lamu, na wakati huo pesa zinakuwa nyingi sana kwa watu wa Lamu mfukoni.
So labda nikikukatisha kidogo kwa upande wa watalii, hizi siku za kawaida, ina maana watalii hesabu yao huwa iko chini ama ni vipi?
Hesabu ya watalii wakati hizi siku za kawaida huwa iko normal, yaani ile ya kawaida tu, ile ya kwamba si haieleweki kama ni high season ama low season, lakini especially wakati wa culture ndio inapiki vizuri.
Naam. Na okay. Okay.
Watu wanakuja specific because of culture. Unajua kuna ile ya kwamba mtalii amekuja kutembea tu Lamu, kuna mambo yake ambayo anakuja kufanya amepanga, lakini ile culture is specific to culture, wao wanakuja kuangalia culture za Lamu.
Mm. Mm. Mm.
So wakati huo kunakuja watu wengi sana, wacha wageni kutoka nje, hata wenyeji wa Lamu from different areas.
Mm. Mm.
Wengine wanatoka visiwani, wengine wanatoka Kiunga, wengine wanatoka Witu, wengine wanatoka Mpeketoni, wote wanafurika kwa hii island.
Mm. Mm. Na labda pengine yule bibi yetu pale ama babu ambaye pengine tutaka tumjuze kuhusu utalii ama watalii, mtalii haswa ni mtu gani? Je, ni mzungu peke yake ama ni vipi?
Hata wewe unaweza kuwa mtalii, wewe mtalii unaweza kuwa mtalii.
Hata mimi. Okay.
Unajua lazima tu encourage community ya kwamba mtalii si mzungu peke yake.
Naam.
Mtalii mtu yoyote yule, hata wewe mwenyewe unaweza kujiwekea pesa ukaamua ukaenda kujivinjari Majlis, ama wakati wa culture mwenyewe ukawa umekodisha boti yako na familia yako, ukaenda huko ukatembea mpaka Kitau kule, ukaenda huku nani Matondoni, ukaenda Kipungani.
Naam. Okay. Naam. Naam.
Huo ndio utalii, unaona?
Mm. Okay.
So utalii si lazima hata mzungu kutoka nje, hata Nairobi, wale wa Nairobi wanaokuja huku ni watalii pia.
Naam. Naam.
So kwa sababu akikuja huku huwa ana book hotel kama yule yule ni mzungu, anakula hotel, unaona, anatembezwa, yule tourist anapata pesa yake.
Naam. Naam. Okay.
So ile rotation of the money ndio inasaidia kukuza uchumi wa hapa.
Naam.
Lakini kuna kitu kinaitwa sustainability ya kwamba baada ya culture mwananchi umemwacha na situation gani?
Okay.
Kwa sababu unakuta culture ikienda mara nyingi, baada ya muda mfupi unakuta kwamba pesa zimeisha na watu hawana ile mila na desturi kuendeleza kwamba sasa culture imeisha, sisi tutajikimu kimaisha kivipi?
Yeah. Kivipi?
Umeona?
Yeah.
So kuna kitu ya kwamba kwanza wakati wa culture yenyewe, mimi na encourage county na community ama county wenyewe ambao wana organize the cultural festival ni kwamba wajaribu kukaa na wananchi mapema, wawaambie wageni wanakuja.
Naam. Okay.
Kuna wale mama kakarai, viazi karai, kuna wale ambao wanauza hotels, wajaribu kuongea nao kwamba sisi kuna specific areas tumewatengea ya kwamba hapa during cultural festival tunawatengea hapa mahali mtauza vyakula vyenu vya kitamaduni.
Naam. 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 Okay.
So yule mama ama yule kijana akiuza pale, akimaliza atakuwa na pesa zake, unaona. Lakini unakuta mara nyingi wakati wa culture ni zile sherehe peke yake, watu wanauza chakula ama nini ni kidogo sana, watu ni wengi, watu ni wengi.
No. Okay. Mm.
Ikiwezekana ikuwe ni 24 hours business place, well, during cultural festival masaa 24, kama ni hotels zinaweka wazi za chakula, kama ni wale wa kuuza barabarani wa 24 hours, kwa sababu kuna mtu anazunguka mpaka saa 7 usiku.
Okay. Mm.
Ikifika saa 7 asikia njaa, aende wapi?
Mm.
Na hotels zimefungwa.
Ni kweli, ni kweli.
Watu wanataka kujivinjari, akiwa wanaangalia bahari, amewekewa meza yake pale, anakula na familia yake.
Mm.
So ni kwamba kukiwa na desturi hiyo itakuwa imetusaidia pakubwa.
Asante sana ndugu yetu hapa ametufahamisha mengi kuhusu culture ya Lamu na kusema kweli umeongelea mazuri mengi sana. So kwa upande labda negativity, pengine unaonelea kuna issue gani, mambo ambayo yanasababishwa katika jamii, yani pengine si mambo mazuri. Je, hii culture inaleta mambo mazuri peke yake ama pia kuna mambo ambayo hayapendezi lakini pia yanafanyika wakati wa culture?
Wajua palipo na watu wengi huwa kuna mambo mengi mazuri ni mengi na mabaya nayo huwa yanaongezeka, athari zinaongezeka.
Mm. Kuna mambo mengi. Mm. Ah, ah,
Cha kwanza, kuna kuja watu wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti, kutoka nchi tofauti tofauti, na anayekuja anakuja na tabia zake na mila zake na maadili yake, hayaachi nyumbani, anakuja nayo.
no. Okay. No. Okay.
So mimi kitu ya kwanza saa hii, for instance, shule zimefungwa, watoto wako nyumbani, wa kike na wa kiume.
No.
Kuna kuja watu wenye tabia tofauti tofauti. Wacha tuende upande wa watoto wetu wa kike pengine. Unaweza kukuta mtu amekuja, wanaweza kushawishi wale watoto wa kike, unaona, wakaingizwa mamimba pekee ovyo ovyo wakati huu wa holiday, wakabebwa na sherehe, wakaingizwa mamimba.
Mm.
Pia kuna maradhi ambayo yanaambatana na mambo kama hayo.
Mm. Okay.
Watoto kama hao wakaachiwa maradhi na watu wakaenda zao. So mambo kama haya lazima tujikinge mapema na jamii tujikinge kwamba festival inakuja, lakini kuna mambo kama haya huwa yapo.
Mm. Oh.
Kuna maradhi, kuna mimba za mapema na mambo mengi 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 machafu ambayo yatakuja.
Mm. Mm. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tusisitize wazazi kwamba wawe makini.
Makini sana, hata si wazazi peke yake, hata wale ambao ni watu wazima nao wasiji mwae mwae ama wasistarehe sana kupita kiasi ya kwamba wakajisahau ya kwamba wakaacha mila na desturi zao wakafata mambo ya kigeni ambayo yanakuja na wakajikuta pabaya.
Naam. Mm. Okay, okay. Ah, ndio. Mm. Sawa, asante sana, ametujuza mengi ndugu yetu hapa. Pia kuna jambo lingine ambalo linasemwa semwa sana mitaani, labda kwa upande wa vijana kuhusu huyu msanii ambaye anakuja ama wasanii ambao wanakuja kutoka nchi jirani, pengine unakuta kwamba vijana wanasema Lamu tuko na talent, Lamu tuko na waimbaji. Naona ni vijana wanalalamika kwamba kwa nini yule msanii anayekuja kutoka nje athaminiwe kiasi kikubwa sana, wakati hapa kuna wasanii Lamu na wanaweza wakaimba vizuri, lakini unakuta kwa upande wa malipo labda inakuwa hawa wasanii wa hapa kwetu Lamu malipo yao yanakuwa ya chini compared to yule msanii ambaye anakuja kutoka nje. Je, utazungumzia nini kuhusu hapo?
Wacha nikwambie, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa kabisa, lakini sisi binadamu huwa tuna daraja tofauti tofauti.
Ndio.
Nikwambie ndugu yangu, wewe mwenyewe ukitembea kutoka hapa, pengine ukipanda gari kutoka hapa unaenda Witu, wewe huwa unaenda na escort ama unaingia gari ya abiria tu peke yake ama ni kitu gani?
Sana.
Huwa unapewa polisi wa kupeleka mpaka Witu ama namna gani? Si unaweza kwenda tu free hivyo bila wasiwasi.
Ah, ndio.
Lakini President Ruto akuje hapa, huwa anapewa security aina gani ya kutoka Witu mpaka afike hapa?
Security ya hali ya juu sana.
Si ni binadamu tu kama wewe?
Ndio.
Sasa sisi hata sisi tuko na viwango tofauti bwana.
Okay.
Huwezi kumchukua msanii Diamond umlipe sawasawa na wewe.
Ni kweli.
Yeye ana kiwango tofauti, mahali alipofika nawe ngangana, wajua ni kujituma.
Okay.
Ngangana nawe level yako ifike mahali fulani, nawe utachukuliwa kulingana na ile hadhi yako uliyoko nayo.
Mm.
So kila mtu anabebwa kulingana na hadhi yake, kila mtu anabebwa kulingana na kiwango chake.
Okay.
So kitu kimoja tu ambacho nasema kwamba kaunti wajaribu tu kwa wasanii wetu wasioangalie ile level ya kwamba wana Wanaweka chini sana, wajaribu kuwachukua angle ya kuwa empower kwamba mimi nikimlipa hii msanii, je, hii kitu itamsaidia yeye kwenda kurekodi nyimbo nyingine? Hiyo ndio empowerment ya kwamba kidogo ataweza kupata ile yake ya kuweka mfukoni na ile kidogo anaweza kuchuma akaenda kurekodi nyimbo yake nzuri kwa studio nzuri apate quality mzuri.
Okay.
So hiyo ndio vizuri, na pia wajaribu kuweka several activities. Kwa mfano kukiwa na sherehe fulani hivi ya county, wajaribu kuita wale wasanii kwamba sisi tunataka wasanii watatu wakuja kuperform kwa hii sherehe fulani, waje waonyeshe ile kipaji chao.
Okay.
Lakini unakuta kutoka January mpaka December hakuna activity ya government ambayo wameandaa wameinvolve wasanii.
Wasanii, okay.
Sasa msanii kama huyo, hiyo platform si ukimpandisha jukwani mara moja, pengine akipanda mara moja atashikwa haya, hata kuwa na ile hype ya kuwashika wale wananchi. Waona, kwa sababu si uzoefu.
Okay.
Wajua stage, kupanda stage ni uzoefu.
Okay.
Unaona? So lazima ukuwe na uzoefu mara kwa mara kwamba leo nimekuchukua hapa, umekuwa na courage, kesho kesho kutwa nitakupatia platform nyingine, nitakupatia kwa hotels zile, kwa sababu hata county wako na uwezo ya kuongea na hizi hotels through the Ministry of Tourism ya kwamba sisi wapatieni platform wasanii wetu katika hotels zenu wakija kwa entertainment every weekend.
Okay.
Unaona? Sasa hiyo itakuwa ina encourage ya kwamba wale wasanii kwamba kumbe kweli county imetujali. Unaona?
Sawa, asante sana kwa muda wako. Mimi pia nimefurahi kwa muda wako na nadhani ujumbe kwamba umewafikia wananchi, umewafikia vijana, umewafikia wazazi. Cha msingi mimi naomba kwamba msisahau tarehe ni Novemba tarehe 30 mpaka Disemba tarehe 2, 2023. Tukutane LAMU Cultural Festival.
Cultural Festival.
Thank you.